Kwa jina naitwa Oscar Lampard kama kawaida, shabiki wa Simba Sports Club, unyama ni mwingi.
Umeangalia leo Young Africans, unaona kikosi chao vipi?
Nimeangalia nimeona kikosi cha kawaida.
Kikosi cha kawaida kumaanisha?
Cha kawaida ndio maana wamefungwa.
Wewe unafikiri leo ulikuwa unategemea watashinda leo?
Sasa kwa wao jinsi walivyokuwa wanasema labda kikosi chao ni bora, ina maana leo walikuwa wanaona kabisa wana uwezo wa kucheza na huyu Mjerumani. Kumbuka Mjerumani kashika nafasi ya 11 katika ligi ya kwao. Kamaliza na pointi 36 si katika msimu wa ligi.
Kashinda goli mbili tu.
Asa mbili si ndio hiyo hiyo goli moja yenyewe mtu anachukua kombe la dunia kaka.
Wamemchomoa Chama pale.
Mimi chama pekee nachokiogopa cha CCM kwa sababu cha kwanza kinamtoa Mama Samia rais, kimemtoa Mwalimu Nyerere, kimemtoa marehemu Magufuli, lakini chama huyu mimi siwezi nikamwogopa. Chama huyu sisi tumekula kamba tano na yeye yupo. Akaa anatembea tu kama yupo Nyerere Square.
Ndio mchezaji ambaye alikuwa bora kwenu, lakini mlikuwa mna mmoja mchezaji ambaye alikuwa key kabisa katika kikosi chenu.
Kaka, kila kijiji na wazee wake. Ukienda Mpunguzi kuna wazee wake, ukienda Bihawana kuna wazee wake. Kipindi kile alikuwa chama kilichobaki hichi kaka. Chama cha kina Lipumba hichi hoi tabani.
Kuelekea tarehe 8 wenyewe wanasema kwamba wanawasubiria amchomoe.
Unaweza wakamsubiria mtu ambaye haji. Kwa hiyo wenyewe wanamsubiria mtu ambaye haji. Kwa timu hii ya wazee wa TASAF, she tutaona. Sababu timu hii wazee wote wa TASAF wapo pale. Kaingia Boka kacheza dakika 5, mguu umemshika katoka nje. Kaingia Makonyeza Baleke ndio hivyo katia kamba moja, tumeona kabisa anajikongoja. Hasa kukutana na watoto wa Simba wale she miaka 17, 18 mwisho 20. So tafutiana matatizo she.
Msimu uliopita walikuwa wanasema kikosi chenu cha wazee, sasa hivi
Sasa hivi kikosi cha vijana na ndio maana wazee tumehamishia TASAF ambako ni Yanga. Ndio maana unaona kuna Aziz Ki mzee, kuna Chama mzee, Baleke mzee, kuna nani yule mwingine. Unajua kuna wengine mpaka tunawasahau sababu tunakaa nao sana kwenye kahawa tunawasahau.
Kwa kumalizia, labda mashabiki wa Simba unawaambia?
Mashabiki wa Simba, cha kwanza unatakiwa ujue neno la Simba ina maana ni Simba ndio mnyama mkali kuliko wote katika mbuga. Alafu Simba Sports Club ni nguvu hii moja, hatujawahi kushindwa na hatujawahi kuhama. Sawa. Tutaonana hapo kwa Mkapa atakapokuja na timu yao ya TASAF ya wazee, alafu sisi tutawanyoosha.
Na Young Africans,
Yanga, yani Yanga nini yani?
timu ya Yanga unawaambiaje mashabiki?
Imefanyaje? Mimi nachoambia leo wamefungwa, wakae kwa kutulia. Zamu yetu sasa kuimba kupokezana, ilikuwa zamu ya kina Zuchu, sasa tunaingia kina Diamond.
Kwa majina naitwa Baraka Donald Paul Yaled, ni mshabiki wa Yanga African Sport.
Timu yako umeridhishwa na kile kilichofanyika leo?
Ya, nimeridhishwa japokuwa kocha leo hatukuwa yani kimashindano zaidi, kwa tunatengeneza tunaangalia timu. Kwa hiyo ndio maana unaona kama Aucho hakuwepo, Pacome hakuwepo, kuna vitu kwa tuna test, ila tungeweka kikosi wasingechomoka. Huyu mwenyewe anajua huyu bwana Simba.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba leo kile kikosi ambacho au ile performance
Tarehe 8 utakiona, tarehe 8 utakiona kikosi chenyewe.
kwa nani?
Kwa huyo hapa anajua Simba huyo.
Kwa majina naitwa Lugano Evaristi, au sio, ni shabiki wa Simba, ila leo nimekuja kuangalia ndugu zangu kikosi chao kipya kabisa.
Umekiona kikosi chao hakitishi au vipi?
Of course wana kikosi kizuri na wamejitahidi kidogo, tumeona mpira unachezwa.
Ukilinganisha na kikosi chako
Kwa mimi sitotilia neno kwenye kikosi chetu kwa sababu bado sisi hatujakiona maingizio mapya katika timu yetu, bado hatujaona, na tunaona kama unavyoona tumefanya usajili mkubwa sana, mabadiliko ni hapo mengi, kuanzia nyuma, katikati mpaka mbele kabisa.
imewazidi Yanga kwenye usajili.
Mpira ndo utaongea mwisho wa siku uwanjani.
Mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Wajiandae. Yaani focus walioionyesha leo ndo waiendelee kuionyesha hivyo hivyo, ili mwisho wa siku tuje kujua kati ya mchele na pumba zitajitenga. Sio mbali, ni tarehe 8. Ya tarehe 8 tutakutana kwa Mkapa.
Na wewe unajiamini kabisa.
Naongea kwa kujiamini kutokana na usajili tuliofanya, tumeuona, watu wenyewe wameuona usajili tuliofanya, wao wenyewe wameuona, na mpaka sasa hivi wanajua dabi ni dabi. Wajua hawa jamaa wamecheza nao sawa, yani wamecheza nao, lakini wao wenyewe umeona kabisa utofauti, na walikuwa wanacheza wamerelax kabisa. Umeona ndugu yetu alivyotoa misuli ya shingo ilivyomtoka.
Wewe ulikuwa unahisi leo anaweza kashinda Yanga?
Yaani mwanangu ni sawasawa na kubeti, alafu yani unabetia hela ya kula katika familia yako, sijui ushanielewa. Yaani hela ya kula kwenye familia yako umechukua umeenda kubeti.
Mi naitwa Ahmed Justin, ni shabiki wa timu ya Yanga.
Young Africans umeangalia leo kikosi chako kwanza, umekionaje?
Kwa mechi ya leo Mimi ni Yanga damu. Kwa mechi ya leo, kwanza mimi nilikuja matokeo kwamba tunapigwa kuanzia goli 5. Kwa sababu ile timu tuliocheza nayo leo nimefuatilia sana. Nimesha kupiga goli 5 nadhani huko nyuma kuna timu fulani hivi. Na ukiangalia kwenye msimamo wa ligi wanashika kama nafasi ya 3, ni timu kubwa sana. Kwa hiyo mimi nilikuja na matokeo kwamba napigwa kuanzia goli 5 kuendelea. Kwa hiyo kupigwa goli 2 kwa hii timu kwa timu yangu ya leo hii nashukuru nimefanya usajili ulio bora zaidi.
Huoni kama walikuwa wanafanya mazoezi ya kukaza?
Hapana. Kwa sababu hii sisi ni kipimo kwamba tumesajili au hatukusajili. Kwa hiyo kwa matokeo yangu binafsi najua tumesajili kwa sababu leo kupata goli moja kwa hii timu sio mchezo.
Mchezaji gani bora leo kwenye kikosi chako?
Kwa timu ya leo man of the match inaweza kumpa Diarra kwa sababu michomo aliyotoa ni mingi na amefanya attempt nyingi sana za kusave timu.
Kuelekea na tarehe 8 unawaambiaje mashabiki?
Kwa mimi ninavyoona tarehe 8 sidhani kama wataleta timu uwanjani kwa sababu unajua nakwambia dalili ya mvua ni mawingu, na leo tulikuwa nao kibanda umiza, wapinzani wetu wameiona timu. Kwa hiyo labda tuombee, lakini kwa mtazamo wangu sidhani kama wataleta timu.
Ngapi?
Naamini kabisa Simba hawatakuja uwanjani.
Ngapi unatabiri?
Mimi naamini kuwa mpira ni mchezo wa makosa na tunaweza tukasema kwamba tunaingia na matokeo kwamba tunampiga Simba tarehe 8 lakini akatupiga. Kwa hiyo hapo siwezi nikatabiri sana.
Mbona kama unajiogopa hivi?
Unajua kama nilivyosema hapo awali kwamba mchezo ni mpira wa makosa, umeona eh? Kwa hiyo sisi tupo bora sawa, ila anaweza kufanya makosa Simba akafunga. Kwa hiyo hiyo dabi siwezi nikaiongelea sana.